Mkoko, KenGold sasa hivi inatajwa kusajili wachezaji wakubwa ambao walifanya makubwa hapa katika ligi ya Tanzania, na kuna wengine ambao mpaka sasa hivi bado wapo katika hii ligi wanafanya vizuri, na miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa ni Bernard Morrison, Luis Miquissone, tunasikia Tadeo Lwanga, Obrey Chirwa na wengine wengi. Kuna ukweli kiasi gani?
Kwa usajili ambao tunaofanya kwa hivi sasa, tetesi ziko nyingi sana. Kuna wachezaji ambao umewataja wewe ambao baadhi yao tayari tumeshazungumza nao, mambo yanakwenda vizuri, lakini wengineo baadhi yao ambao umewazungumza hapa tumeshawasajili. Na unajua taarifa ambazo zilivuja mapema kabisa ni nyota Bernard Morrison kujiunga na kikosi cha klabu ya KenGold. Na ilivujaje? Ni kwa sababu alionekana katika uwanja wa ndege pale Songwe na mkurugenzi wa klabu ya KenGold, Boss Kenneth Mwakyusa. Kwa hiyo Bernard Morrison ni mchezaji halali wa kikosi cha klabu ya KenGold na ni mchezaji ambaye atakwenda kutupa nguvu kuelekea duru la pili. Lakini wengine hao wote bado imebakia ni siri. Kuna wengine tumeshamalizana nao na kuna wengine tunakwenda kumalizana nao muda sio mrefu na tutawatangaza. Kuwatangaza wachezaji wetu sisi kama klabu tumedhamiria kufanya tamasha ambalo litakwenda kuwa tamasha naitwa Makarasha Day, ambapo tutatambulisha wachezaji wetu, kwa sababu kama unamsajili mchezaji Bernard Morrison, unawasajili wachezaji wenye profile kubwa katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa nini usiwatambulishe kwa ukubwa zaidi? Kwa hiyo tunatarajia huenda tukafanya tamasha hilo, kwa sababu tuna wachezaji nyota ambao wenye profile kubwa ambao walitikisa Tanzania na wametikisa Tanzania na wanaendelea kutikisa Tanzania, na nje ya Tanzania pia kuna wachezaji ambao tumewatoa wenye viwango vikubwa, wenye profile kubwa, wanakuja katika kikosi cha klabu ya KenGold.
Yaani ninyi dirisha dogo mnatambulisha kwa ukubwa, mnataka muandae kabisa tamasha.
Kwa ukubwa. Unajua unapomtambulisha mchezaji kwa ukubwa wa kiasi chake, unampa uzito kwamba akufanyie kazi nzuri, kwa sababu wewe umempa uzito. Kwa nini yeye asijipe uzito wa kupambania klabu ya KenGold? Kwa hiyo sisi kama klabu tuna plani hiyo, tufanye tamasha la Makarasha Day na tuwatambulishe wachezaji wetu kwa ukubwa ambao tumesajili. Wewe una mchezaji kama Morrison kweli unamtambulishaje kirahisi rahisi? Una mchezaji kutoka Msumbiji, unamtambulishaje kirahisi rahisi? Una mchezaji kutoka Zambia, kutoka Burundi, unawatambulishaje hawa kirahisi rahisi zaidi ya kuwafanyia tamasha kubwa zaidi? Yes.
Kwa mpaka sasa ni Morrison peke yake ndo ambaye tayari kashamwaga wino.
Morrison pekee, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao wamemwaga wino bado tupo nao kwenye siri, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunamalizia, na wengine pia tuna mchezaji ambao tumemtoa Msumbiji, kuna mchezaji ambao tumemtoa Burundi, kuna mchezaji ambao tumemtoa Zambia, kuna mchezaji ambao tumewatoa Kongo, na Tanzania hapa pia kuna wachezaji ambao maarufu kabisa tumewatoa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wenye profile kubwa. Unapozungumzia profile kubwa, ni wachezaji ambao wenye mambo makubwa na wameshafanya vitu vikubwa na bado wanaendelea kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo acha sisi tuwafanyie na sisi kama club vitu vikubwa. Sasa hivi ni mwendo wa kupendeza, mwendo wa kufurahia katika kikosi cha klabu ya KenGold.
Wanasema lakini mambo na muda, inawezekana mchezaji aliwika sana kipindi hicho, lakini sasa hivi akija pengine mambo yamebadilika, na kutokana na ligi sasa hivi ukizungumza na wachezaji wengi lakini pia viongozi wa timu wanakuambia sasa hivi mambo ni magumu kweli kweli. Imani kiasi gani ambayo inawapa ninyi viongozi kusema kwamba tukiwasajili wachezaji hawa ambao tayari walishafanya makubwa ikiwepo Morrison, lakini na hao wengine ambao wanatajwa, mnasema kwamba hawa watakuja kusababisha KenGold isalie hapa kwenye ligi kuu?
Sisi tunaamini kupitia uwezo na ubora wa mchezaji, kwa sababu tunaamini kwamba tumefanya research iliyokamilika na kuwaona kwamba wana ubora wa kutusaidia katika timu yetu. Kuna watu ambao hawakucheza ligi msimu mmoja kwenye vilabu vingine huko, lakini saizi wanafanya vizuri. Unamzungumzia kama Salum Kihimbwa, hakucheza muda mrefu sana katika ligi, lakini mwisho wa siku sasa hivi ni anaimbwa. Pia kuna wachezaji wengi sana ambao wamecheza lakini wamefanya vizuri. Leo sisi kama club tunaamini kwamba wachezaji ambao tupo nao tunawasajili watakuja kutusaidia katika timu yetu, kwa sababu uwezo wao tunaujua, ubora wao tunaujua, na tunaamini kwamba watafanya vizuri. Nikurudisha nyuma kwenye historia, unakumbuka Saido alienda katika kikosi cha klabu ya Geita. Alifanya vizuri sana, mwisho wa siku akaenda Simba. Watu wakadhania kwamba Saido ameisha, lakini mwisho wa siku Saido akaenda kuwasha, akaja katika kikosi cha Simba akawa mfungaji bora pamoja na Mayele. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa wachezaji ambao tunakwenda kuwasajili watakuwa na ubora mkubwa, kwa sababu wana uwezo wa mpira, wanaujua mpira na wanajua ligi ya Tanzania. Yes.
Saido KenGold tayari.
Sijasema tayari Saido KenGold, lakini miongoni mwa wachezaji ambao sisi tunawahusudu, miongoni mwa mchezaji ambao sisi tunatamani kuwa naye, miongoni mwa wachezaji ambao ni mzuri sana. Nadhani hata ofa za kwake yeye kama mchezaji zipo nyingi sana kwa ligi ya Tanzania kwa sababu ubora na profile yake inambeba sana. Kwa hiyo sisi kama club tunatamani pia kuwa na Saido. Hata vilabu vingine vinatamani kuwa na Saido. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye popote pale anacheza anasaidia, na uzuri wake Saido ni mtu ambaye anaweza akakuofa akafunga, lakini pia anaweza akachangia goli akaassist magoli. Kwa hiyo ni mtu ambaye kila klabu inatamani kuwa naye. Yes.
Kwa nyota hao ambao umewaficha, hujataka kuweka hadharani kwamba ni fulani na fulani, lakini kutokana na nchi ambazo wanatoka umetaja hapa, naona kama kuna balaa linakuja, yani kuna vita mnakuja kuishusha huko.
Nchi ambazo nimetaja kama Msumbiji, Burundi, Zambia, Kongo. Kwa hiyo nchi ambazo zinatoa wachezaji wazuri, nchi ambazo zilishawahi kufanya vizuri kwenye kutoa wachezaji hapa Tanzania. Kwa sisi tuna imani kwamba wachezaji ambao tumewachukua watakwenda kutusaidia, na kuna balaa linakuja kwa sababu klabu ya KenGold sio klabu ya mchezo mchezo, ni klabu ambayo ina watu ambao wanaendesha mpira, ina watu ambao inajua mpira, na ndio maana tumefanya usajili huu kwa hivi sasa kuhakikisha kwamba sisi sio wanyonge katika ligi, sisi sio wabovu katika ligi, sisi tunakwenda kufanya maajabu, na miongoni mwa klabu ambayo itazungumzwa sana na itapendwa sana kwa hivi sasa kutoka hapa nchini Tanzania, na kama inavyopendwa kwa hivi sasa.
Sasa hivi inapendwa sana.
Katika klabu ambayo inapendwa kwa hivi sasa ni klabu ya KenGold. Mimi kila kukicha kila baada ya dakika moja mbili napigwa simu kuhusiana na klabu yako. Bwana umemsajili fulani hivi vipi? Yaani watu wanaifuatilia sana klabu.
Hapo umemute simu hapa.
Nimeimute kwa sababu ya watu kunipigia simu. Na watu wanapiga sana simu kwa sababu ya majina ambayo wamesikia na watu wanaipenda kuizungumzia klabu ya KenGold. Sidhani kama Jeni wewe unaona kwenye mitandao ya kijamii kila kukicha klabu ya KenGold inazungumziwa kwa hivi sasa, kwa sababu ni klabu pekee ambayo inapendwa kwa hivi sasa na klabu ambayo ni expensive kwa hivi sasa, kwa sababu kila mchezaji anatamani kucheza katika kikosi cha klabu ya KenGold kutokana na management kuwa imara. Hakuna longolongo lolote katika klabu ambayo ina wajali wachezaji wake na viongozi wake ni klabu ya KenGold. Klabu ya KenGold tarehe 25 watu wanapokea mshahara. Klabu ya KenGold hakuna mtu yote anayedai hela yoyote ile katika klabu ya KenGold.
Acha bana.
Kwa hiyo ni klabu ambayo management iko strong, ikiongozwa na mkurugenzi Boss Kenneth pamoja na mtendaji mkuu Benson Mkocha. Kwa hiyo ni klabu ambayo kila mchezaji anatamani kuja katika kikosi cha klabu ya KenGold kutokana na mazingira ya klabu ya KenGold. Yes.
Kwa hayo maafa mnayotangaza KenGold, mipango yenu ikoje mpaka ligi inakwisha?
Mpango wa kwanza ni kusalia kwenye ligi. Huo ndo mpango wa kwanza. Tusalie kwenye ligi, tusicheze playoff wala tusicheze wala tusishuke daraja. Hiyo ndo mpango wa kwanza wa klabu. Lakini tukiona inawezekana basi twende top 4, kwa sababu alama zinawezekana. Kwa sababu kama wanashinda michezo 14, umeelewa? Maana yake una alama za kuwa kwenye top 4. Sisi mtu pekee ambaye hatotupa alama ni Hussein Masanza na klabu yake ya Singida Black Stars, kwa sababu tumemalizana naye michezo yote miwili, tumemalizana naye nyumbani na ugenini, tumempa alama zake 6. Lakini wengine hawa wote michezo iliyosalia 14 wale wote watagawa alama kama sisi tulizowapa alama. Sisi tuliwapa alama 3, wengine tuliwapa alama 1. Hivi sasa tunakwenda kuchukua alama 3 kila mchezo. Haijalishi timu gani, haijalishi ukubwa wa timu, lakini sisi malengo yetu ni kuchukua alama 3 kila mchezo kwenye duru la pili, isipokuwa klabu ya Singida Black Stars, maana wale hatutocheza nao tena katika dirisha, katika duru la pili kwa sababu tushamalizana nao. Lakini wengineo hawa wote 14 tutachukua alama 3 mchezo baada ya mchezo, mchezo baada ya mchezo. Watu wakilala wakiamka wanashtukia tu klabu ya KenGold ipo top 4. Yes. Yes, usajili mkubwa ambao tumefanya, tunaamini kwamba watakwenda kufanya kazi kubwa sana kwa hivi sasa.
Kuna namna unatamani na wewe kutamba kama wasemaji wenzako, kwa sababu yani wewe umeonja ladha ya ushindi mara moja tu kwenye ligi, lakini wenzako wakilala akiamka wameshinda, wakilala akiamka mara sare, nadra kupoteza wengine.
Na ndio maana nilikuwa natamani sana waga namwambia boss pamoja na CEO, hebu tufanyeni jambo. Tufanyeni jambo kwa ajili ya kutamba na sisi. Na sasa hivi nimeona klabu kabla hajapata matokeo tunazungumzia kutokana na usajili ambao tumefanya. Mtu ambaye pia amepata alama ushindi mara mbili alionja Moze William kidogo na alikuwa na fubaa fubaa na zeka zeka akapata ushindi.
Wapamba.
Wapamba alizeka zeka kidogo akapata ushindi hivyo. Kwa hiyo kuna raha yake. Umeona Moze sasa hivi kapata ushindi mara mbili tu. Yaani mara hizi mbili, lakini ananawili anatakata. Sasa imagine mtu unapata ushindi mara 10, mara 5, Mara sita, lazima utakate. Mimi mwenyewe nilifubaa kutokana na matokeo ambayo tumeyapata, lakini sasa hivi usajili tu nimeanza kunenepa, nimeanza kutakata kutokana na usajili tuliofanya, bado matokeo. Sasa imagine matokeo, na matokeo bwana yana raha yake sana, sababu kuna vibonus bonus mule, kuna naonana na mkurugenzi kidogo. Kwa hiyo lazima utakate. Kwa hiyo ukipata matokeo mazuri unatakata sana na unapendeza. Mimi natamani sana klabu yangu na naiombea kila siku, kwa sababu naamini kwamba duru la pili tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa, tunakwenda kupata ushindi kila mchezo ambao sisi tunastahili kupata ushindi, na tunaamini michezo 14 iliyosalia tunakwenda kupata alama zote.
Jose Mgoko, lakini huwa unazifuatilia hizo timu ambazo unasema kwamba mkikutana tena mnaenda kuchukua alama kutoka kwao?
Nazifuatilia na tumeshajua weakness yao iko wapi. Timu zote 14 isipokuwa Singida Black Stars. Timu zote 14, haijalishi anaongoza ligi, haijalishi yupo nafasi ya pili, haijalishi yupo nafasi ya tatu, haijalishi yupo nafasi ya 11 au 12. Tunachoamini tumeshajua madhaifu yao, tunachoamini kwamba tunakwenda kupata matokeo kila timu. Ndio maana tunajiandaa kwamba ili tusishuke, ili tusalie kwenye ligi, kila mchezo, michezo iliyosalia 14 tupate alama tatu kila mchezo. Haijalishi nani, haijalishi yukoje, sisi tunaenda kupata matokeo kwa sababu tunaamini kwamba tukipata matokeo kila mchezo alama tatu tunakwenda kusalia kwenye ligi na tukaa nafasi nzuri zaidi, kwa sababu hatutaki kucheza playoff, hatutaki kushuka daraja katika timu yetu ya KenGold. Na ndio maana tunafanya usajili mkubwa kutokana na kutokushuka daraja, kutokucheza playoff. Playoff ni bahati nasibu, unaweza ukabaki ama unaweza ukaenda na maji. Kwa hiyo playoff bwana, katika kitu ambacho usiombee ni playoff. Mbeya City aling'ang'aniwa na Mashujaa, yani Mbeya City katoka ligi kuu, aling'ang'aniwa na Mashujaa akadondoshwa huko championship, mpaka saizi ana struggle kurudi ligi kuu. Mashujaa huyo ana survive. Kwa hiyo playoff ni sio sehemu salama kabisa. Yaani ukipangwa playoff wewe hesabia ndio kama umeshuka daraja mguu mmoja, lakini ukisalia kwenye nafasi nzuri inakuwa vizuri zaidi. Na usajili tuliofanya haiwezekani sisi tushuke daraja, lazima tupate alama tatu kila mchezo.
Mimi natakia kila la heri. Kama una lolote ambao unatamani kuzungumza na mashabiki wa KenGold, sababu wakiangalia timu pale wanaona hili balaa zito, lakini kwa usajili ambao unazungumzwa hivi sasa pengine kuna matumaini.
Niwaambie mashabiki wa klabu ya KenGold kwamba kwanza niwape pole kwa mateso, manyanyaso, huzuni. Tulisumbuliwa sana, tulinyanyaswa sana kwa matokeo ambayo tulikuwa tunayapata. Kwa mashabiki walikuwa hata kuvaa jezi ilikuwa shida. Mashabiki hata kuja uwanjani ilikuwa shida kutokana na matokeo ambayo sisi tulikuwa tunayapata. Kwa hiyo niwaambie kuna vipindi viwili. Kuna kipindi cha huzuni, kuna kipindi cha furaha. Sasa kipindi cha huzuni sisi tumeshamalizana nacho, tunakwenda kipindi cha furaha. Kwa hiyo waandae makao yao kwa ajili ya kuishabikia klabu, kwa ajili ya kuishangilia klabu na kwa ajili ya kuipa support klabu ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Naamini kwamba kila mchezo, michezo 14 iliyosalia, tunakwenda kukusanya alama tatu kila mchezo ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kusalia kwenye ligi. Kwa hiyo wajiandae, zile jezi zao walizoficha ndani wazivae, na jezi bado zipo. Tuliagiza tena kwa sababu kwa usajili tuliofanya tunaamini kwamba jezi zitakwisha na zitachukuliwa zingine. Kwa hiyo wajiandae kwamba tunakwenda kufanya makubwa kwenye ligi. Lakini pia kuna kikao ambacho nitafanya na mashabiki. Nishawaelekeza kwamba tunakwenda kufanya kikao kikuu cha mashabiki ya klabu ya KenGold kuhakikisha kwamba mzunguko wa pili tunarudi kivingine. Kila mkoa tutakwenda nao mashabiki, tukiwa nyumbani tutakubaki nao, hata mikoa mingine tutaenda nao. Kwa hiyo saizi ni mpango mkakati kwamba popote tunapokwenda kucheza klabu ya KenGold mashabiki wetu wapo nyuma.
Sawa, hilo tamasha labda la kutambulisha wachezaji kama likifanyika, mnatarajia lifanyike lini?
Kwa namna ambavyo tunatarajia, tunatamani tufanye tarehe 25 ya mwezi wa kwanza ili tuweze kuwatambulisha wachezaji wetu. Dirisha zinafungwa tarehe 15 mwezi huu wa kwanza. Sisi tunatamani tufanye tamasha hilo tarehe 25 mwezi wa kwanza ili wachezaji wetu wote tutaosajili waingie kambini, wafanye mazoezi, then tupige na timu moja iwe Tanzania au nje ya Tanzania, lakini yenye ushawishi mkubwa. Tukipige pale Sokoine, tumalizane nao, tuwatambulishe wachezaji wetu. Baada ya hapo tuendelee kuiandaa timu yetu kwa ajili ya mzunguko wa pili.
Kwa wenye ushawishi mnatamani kucheza na Simba, Yanga, Azam, Singida,
Wenye ushawishi wote, iwe Tanzania au nje ya Tanzania, hata Raja Casablanca pia ina ushawishi. Sababu kwa kikosi ambacho tulisajili sisi ni kikosi cha kwenda sio kama shirikisho basi kombe la CAF, klabu bingwa barani Afrika.
ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo kikosi ambacho ni kipana. Haya yote atafanikiwa msimu huu, sisi tunaacha upite, tusalie kwenye ligi, lakini msimu ujao je, utakuja kuniuliza kwamba mlifikaje fikaje klabu bingwa barani Afrika, klabu ya KenGold. Nakwambia tunza receipt, Nakwambia hicho kwamba msimu huu sisi tunaacha upite, lakini msimu ujao utaniuliza wewe bwana Jose, unapandaje ndege kwenda kimataifa, labda kucheza na Raja Casablanca, kucheza na AS Vita, kucheza na vilabu vikubwa vikubwa barani Afrika. Ni mipango mkakati mkubwa ambao tumeuweka klabu ya KenGold kwa msimu ujao. Acha tusalie huu msimu, na msimu ujao tunacheza katika uwanja wetu wa nyumbani pale Chunya. Utakuwa umeshamalizika. Kwa hiyo kila mtu atapita kona za mkoa zile, akija Chunya pale anafungwa anaondoka.
Uwanja unaendelea vizuri.
Unaendelea vizuri na umeshaagizwa pitch. Kwa hiyo pitch zikikamilika, zikija Tanzania zinawekwa, uwanja unakamilika.
Kila la heri.
Shukrani sana.